Apostle, mimi siogopi au maadui wangu, hata ukiwaombea wamalizwe wote ni sawa. Asante.
Amen. Amen. JTM. So ningependa kwanza kupeana vote of thanks kwa ajili ya viongozi ambao wametutembelea siku ya leo. Wana JTM, mmefurahia? Tuwapigie makofi jameni. Mnasema warudi tena?
Warudi tena.
Kweli kuna wale wamesema leo wanaanza kuwa members wa JTM. Tutawapatia forms wajaze kama members wa JTM. Amen. Sipigeni Yesu makofi jamani. So ningependa kushukuru Super Senator Edwin Sifuna na ndugu wetu Babu Owino na viongozi wote na all protocols observed. Na washukuru, nasema Mungu awabariki na Mungu awainue katika azimio yenyu ya uongozi katika taifa la Kenya. Na nyinyi kama viongozi mnapokuja kila mara tukupatia nafasi, maana sisi tunaongea mambo ya kiroho, nanyi mnaongea mambo ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kuna jambo ningependa kusema kwa ajili ya viongozi wetu. Sisi kama wana JTM, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya viongozi wengine huwa hatuchukui pesa ya viongozi wetu kwa sababu itaonekana ni kwamba tunahongwa kama viongozi ili kuweza kuwasupport. Kwa hivyo najua wengine wao ni mara ya kwanza kukuja hivi karibuni, but wale wamekuwa wakija tumekuwa tukisema hatuchukui pesa ya wabunge, maana isionekane kwamba sisi tunahongwa. Badala yake nataka kuwapatia assurance kama JTM, wakati hata mtakuwa mnachangisha pesa yenu, tutakuja tuwasupport na pesa yetu. Hii ni kwa ajili ya heshima ya Caleb. Caleb is a great man, na ukiona ametoa pesa yake, ametoa kwa roho yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Bali kwa sababu ya kanisa la Mungu na kwa sababu ya uongozi wa JTM, nitakuomba kwa roho safi kwamba ile pesa umepeana 100,000, nitaomba urudishiwe na kweli Mungu atakubariki.
Amen. Amen.
Sio kwamba ni mbaya kupeana kanisani, lakini mzuri, but kupeana vile umepeana hivyo ndivyo sisi kama viongozi tulisema hatutaki jina mbaya. Ndio maana wakati nakumbuka rais alipeana pesa kwingine, ilibidi huyo pastor aanze kujificha. Hata kwenda nyumbani ilikuwa shida. So sitaki pia leo nifike hapa nishindwe kupita kwa gate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ama namna gani?
Ndio hivyo.
Na kwa hivyo we shall support you, and may God bless you. Ile sadaka unapeana, hiyo sadaka imetosha, na hiyo sadaka itafanya kazi ya Mungu kwa vyovyote vilivyo, and we shall support you and we shall pray for you. Kile ningependa kusema ni kwamba Kenya kuna what we call freedom of worship and freedom of speech. Everybody is free to speak what he wants to say. Na langu tu ni kwamba tuombee Kenya amani, tuombee viongozi wetu ili wanapofanya kazi yao wawe na amani na Kenya kuwe na amani, ili kila mmoja aweze kufikia azimio yake. Na juu ya hiyo pia tuombe ili tumalize lile jambo ambalo ni la watu kutumia goons kusettle scores. Kwa mfano juzi Mheshimiwa Rigathi anapotoka ng'ambo, tuliona katika runinga aliatakiwa na goons na magari ilivunjwa vunjwa. Ni vitu ambazo sio mzuri. Wale journalists ambao walikuwa wameenda kukava hiyo Rigathi akirudi, unapoangalia ni kwamba wengine waligongwa na mawe, sio uso, wengine walijikuta hospitali, wengine niliona katika runinga mikono imevunjika. Na kwa hivyo tunalaani visa kama hivi kwa vyovyote vilivyo, in the strongest terms possible. Tuombee Kenya iwe nchi ya amani, tumalize mambo ya goons, wale ambao wanatumia goons ili kuweza kupiga wengine. Tuombe Mungu akaweze kuondoa hilo jambo na Mungu akaweze kutubariki. Na pia tunaenda kuomba kwa ajili ya corruption iweze kuisha, kwa sababu kuna vile wabunge na viongozi wetu wamesema ni kwamba corruption iko kila mahali. Unakuta kwamba yani kila mtu anaongea kuhusu corruption, lakini yule ambaye atajitokeza kumaliza ni watu wanapiga makelele, lakini hawamalizi, wanapiga wakijificha, sio kwamba wanataka ishe. Wanapiga kelele lakini hawawezi kufuatilia. Wakisema fulani ni mwizi, siwashike fulani. Wakisema corruption iko mahali fulani, si vitengo vya serikali viko. Kwa hivyo tunaomba vitengo vya serikali vikaweze kuchukua vile wabunge viongozi wetu wamesema, waweze kuchukua nafasi ya kuweza kutekeleza mapenzi ya Mungu ili tukaweze kusambaratisha janga la corruption. Na vile tunaona katika kila sehemu katika serikali yetu na katika private sector, kila mtu analia corruption. Kwa hivyo sisi wote pamoja na opposition, iwe ni kwa serikali, tuombe ili Mungu atumalizie corruption, ili tukaweze kuwa na nchi ambaye iko na future, ili watoto wetu wanapozaliwa wasikose baraka ambazo Mungu aliweza kutuandalia. Kwa hivyo na hayo machache tu, nawashukuru wabunge. May God bless you. May God lift you. Keep on coming. We love you. Nataka tukuwaombee ili tuwe na Kenya mpya, ili tukuwe na better future. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wamekuja kama Kenya mpya, tuko pamoja, tuwaombee. Kwa hivyo kujeni mbele niwaombee, maana ni vizuri kujua tunaombea kivipi. Wanasema wanataka, wako na azimio ya kuleta mabadiliko katika nchi ya Kenya. Tuwe na Kenya mpya ambayo kila mmoja anafurahia, kila mmoja